Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo kwa sasa tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kudhamiria ama imeweza kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024, na Simba malengo yao ni kuhakikisha kwamba katika msimu mpya 2023 2024 basi kikosi hiki kitakwenda kufanya vizuri katika yale mashindano ambayo watakwenda kuyatumikia, ambapo Simba ikumbukwe wataanza na mashindano yale ya Ngao ya Jamii, ambapo Simba wanakwenda kucheza mechi yao ya kwanza tarehe 10 ya mwezi wa 8 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, na Simba wakimaliza mechi hizo basi wanarudi katika ligi kuu ya NBC, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo imepoteza ufalme wake katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo Simba kwa sasa malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanarudisha ile furaha ambayo imetoweka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa misimu miwili. Kwa hiyo Simba katika ligi kuu ya NBC wamedhamiria kwenda kufanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba ndoo ya ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 inarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba hao hao wameweza kudhamiria kwenda kufanya balaa zito kunako michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, ambapo Simba ikumbukwe wanakwenda kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo ikumbukwe Simba katika level kubwa ambao wamekufika katika michuano hii ni kuishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo msimu huu wamedhamiria kufika nusu finali, ikiwezekana kufika finali kabisa. Yes, of course hili linawezekana kwa sababu ya kikosi ambacho Simba kwa sasa wanacho. Ukiangalia Simba wameweza kufanya sajili bora. Kwa hiyo malengo yao msimu huu wa mwaka 2023 2024 ni kuhakikisha kwamba wanatoboa mpaka fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikadhalika kunako michuano mikubwa ya African Super League Simba wameweza kualikwa ikiwa ni miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii, ambapo ikumbuke Simba atakwenda kukutana miamba kama Al Ahly kutokea Misri, Esperance kutokea Tunisia, klabu ya Wydad Casablanca kutokea Morocco, TP Mazembe kutokea Congo, klabu ya Enyimba kutokea pale katika nchi ya Nigeria. Simba Sports Club watakwenda kukutana na klabu ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, na bila kusahau klabu ya soka ya Simba watakwenda kukutana na timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba anakuwa ni timu ya 8 kwenda kukamilisha michuano hii mikubwa ya African Super League ambayo inatarajiwa kutimua vumbi mwezi Oktoba. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine wameweza kufanya usajili mkubwa, na usajili huu unakifanya kikosi kipya cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kubadilika, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba kuna wachezaji ambao walikuwepo msimu uliomalizika wameweza kuachwa, huku maingizo mapya akiwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kocha Robertinho Oliveira kwa sasa anajivunia kikosi chake kipya, kwamba anaamini katika kila mchezaji atakayekwenda kumpa nafasi basi ataweza kuonyesha kitu ndani ya uwanja, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi takriban namba zote kuna wachezaji zaidi ya wawili ambao wanafiti katika namba husika. Kwa hiyo tunaona Simba ijayo ni Simba ya moto kweli kweli, ni Simba ambayo italeta upinzani mkubwa kwa wapinzani ambao watakwenda kukutana nao. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi kipya cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2022 2023 2024, hebu bonyeza like kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba kweli kweli. Hebu comment hapo eneo la comment, wewe unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani? Tunaamini kama wewe kweli ni mshabiki kindaki ndaki unaipenda Simba, uta comment hapo ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba, Facebook huko kashare video hii. Sasa habari kufikie, ngoja tukujuze kwanza orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa waliotoka katika msimu uliomalizika, kisha tutakujuza wachezaji wapya, alafu tutakwenda kukujuza kikosi kipya cha Simba kitakwenda kuwaje. Tukienda kuanzia wachezaji ambao Simba imeweza kuwatema kwa upande wa wazawa ni Beno Kakolanya, ni golikipa, Gadiel Michael, Erasto Edward Enyoni, Jonas Mkude na Habibu Kiyombo. Huku maingizo mapya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika hiyo orodha ya wachezaji Wazawa, basi Simba wameweza kumsajili mchezaji David Kameta Duchu, Hussein Kazi beki huyu wa kukata na shoka. Simba Sports Club imeweza kumsajili mshambuliaji Shabani Idi Chilunda na kiungo Abdalla Kasim. Hao ni wachezaji wazawa ambao Simba wameweza kuwasajili huku wakiwaacha wachezaji wazawa watano. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni, Simba Sports Club tunaona imeweza kuwatema wachezaji nane. Kama ulikuwa wafahamu wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Kuna Mohamed Ouattara Momo, heavyweight defender. Kuna Josh Ochieng Onyango, wenyewe walikuwa wakipenda kumuita mtu chuma, nusu chuma nusu mtu. Kwa hiyo beki huyu ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Bila kusahau Ismael Sawadogo ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Agustina Okra Magic naye pia ameweza kuondoka. Bila kusahau Simba imemuuza Pape Ousmane Sakho huko katika moja ya klabu kubwa Ufaransa inayoshiriki Ligi 2, lakini Simba imeachana Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan. Lakini Simba kwa sasa huenda wakamtema Peter Banda kwa kumtoa kwa mkopo kwa moja ya klabu kubwa pale katika bara la Ulaya. Kwa hiyo yote kwa yote yanaweza kutokea kwa Peter Banda kusalia ama kuondoka. Kwa hiyo Simba, hiyo ndio orodha ya wachezaji nane wa kigeni ambao wameweza kuwaacha. Lakini tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwasajili ni wachezaji sita. Hapa tukienda kumuongelea golikipa Jefferson Luis kutokea Brazil, winga mshambuliaji Luis Jose Miquissone kutokea Msumbiji. Simba Sports Club imeweza kumsajili Will Esomba Onana, mshambuliaji wa kimataifa kutokea Kameruni, Kramo Ubini, winga hatari kutokea Ivory Coast, na Simba wameweza kumsajili kiungo kukata na shoka Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kuzua sekeseke katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini kutokana na ukubwa wa Simba, basi ikafanikiwa kuinasa saini ya mwamba huyu ambaye anakata umeme kweli kweli katikati. Lakini Simba wameweza kumleta beki huyu wenyewe upenda kumuita huyu ni ukuta wa Yeriko. Hapa tukienda kumwongelea Che Malone Fondoh, beki kitasa kutokea Coton Sport pale Kameruni, ameweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona ujio wa wachezaji hao wa kigeni na wachezaji wazawa unakifanya kikosi kipya cha Simba kubadilika. Kwa hiyo Simba ijayo ni Simba ya moto. Hakika Simba itakuwa tishio kweli kweli. Sasa ngoja turudi katika kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi, kitakwenda kuwaje? Kikosi hiki kipya kitatumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kitatumika kunako ligi kuu ya NBC na baadhi ya michuano mingine ambayo Simba watakwenda kushiriki. Kwa hiyo kikosi ni kama ifuatavyo. Kama kawaida, mfumo wa Robertinho Oliveira, Mbrazili huyu mwenye upenda kulicheza pira samba lokete, basi kwa upande mwingine anakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo huu anapenda sana kuutumia na tumeshuhudia katika baadhi ya michezo ambayo alikuwa akiitumikia Simba ameweza kuutumia mfumo huu kama kawaida, kwa sababu tunaona golikipa Aishi Manula kwa sasa anauguza majeraha golini. Katika mfumo huu atakwenda kuanza golikipa mpya Jefferson Luiz, golikipa kutokea Brazil, lakini Jefferson atakuwa akisaidiana na golikipa Ali Salim Totoro, na hapa Aishi Manula akiweza kupona basi atakuja kukaa golini. Kwa hiyo ndio magolikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa Mbrazili Jefferson Luiz ndiye ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini golikipa huyu ili aweze kuwa bora basi anahitaji kuwa na ukuta mzuri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine atakwenda kulindwa na mabeki wanne kama ifuatavyo. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, ambapo Shomari Kapombe atasaidiana na mchezaji mpya David Kameta Duchu, na fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, team captain msaidizi, akisaidiana na Israeli Patrick Mwenda. Lakini katika maeneo ya mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, ambapo Che Malone Fondoh atakwenda kusaidiana na beki Kennedy Juma, huku namba 5 atakwenda kuanza Henock Inonga Baka Varane, Baka Varane akisaidiana na beki mpya Hussein Kazi. Au ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Jefferson ama Manula. Lakini tukirudi katika base ya midfield, viungo wa juu pale wawili, kwa sababu mfumo ni 4-2-3-1, wale viungo wawili basi namba 6 mzee wa kazi chafu atakwenda kuanza Fabrice Luamba Ngoma, ambapo Fabrice Ngoma atakuwa akisaidiana na mchezaji mpya hapa tukienda kumwongelea Abdallah Hamisi, ama sometimes kutokana na uzito wa gemu huenda Sadio Kanouté Putini akachezwa katika namba 6, lakini katika kikosi hiki namba 6 ataanza Fabrice Ngoma, huku namba 8 kwa sababu ni 4-2-3-1, basi namba 8 atakwenda kuanza Sadio Kanouté. Mwamba huyu Putini ana roho ngumu kweli kweli, kukupiga kiatu kwake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mchezaji huyu Sadio Kanouté atakwenda kuaminiwa sambamba na Mzamiru Yassin wakisaidiana katika eneo hilo la katikati. Kwa hiyo tunaona hao ndio viungo wawili katika mfumo huu, ataanza mchezaji Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, lakini viungo watatu wa juu washambuliaji na kiungo mpikaji ama kiungo mtengenezaji. Basi kwa upande wa kiwinga tuseme winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo Simba aliondoka na kurejea tena akiwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone atasimama namba 7 sambamba akisaidiana na Kramo Aubin ama Kibu Dennis. Lakini katika eneo la nambari 11 winga upande wa kushoto atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la atakwenda kusimama mchezaji Willy Essomba Onana, ambapo mchezaji huyu Onana tunaona atakwenda kusimama katika eneo la winga wa pembeni huku akifinyia ndani. Mchezaji huyu atakwenda kusaidiana sometimes na mchezaji hapo kama tulivyokuambia hapo awali Kibu Dennis, huenda akarotate namba kutoka namba 7 na kwenda winga nambari 11, ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kramo Aubin ambaye naye pia anaweza kubadilika kucheza nafasi hiyo na kutoka namba 7 kwenda namba 11. Lakini katika eneo la namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Clatous Chota Chama. Chama ni mtulivu, kwa hiyo game inapohitaji utulivu ataanza Chama, na kama ni game inahitaji timu ya Simba kushambulia kwa haraka zaidi huenda akaanzishwa kiungo Sadio Ntibazonkiza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hao ndio wachezaji ambao watasimama katika eneo la namba 10 kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya kufunga magoli. Lakini katika eneo la striking amba namba 9 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Jean Baleke Otos sambamba akisaidiana na mwamba Jenerali Moses Phiri. Hakika kwa upande mwingine wachezaji hao tunaona watakuwa wakipishana mechi moja kwa moja, kwa hiyo kwa sababu ni wachezaji ambao wote wameonyesha quality ya aina yake katika michezo ambao wameweza kucheza walipokuwa na Wekundu wa Msimbazi msimu uliomalizika. Kwa hiyo Jean Baleke Otos huenda akawa ni chaguo namba 1, namba 2 akawa Moses Phiri sambamba na John Bocco pamoja na Shabani Idi Chilunda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba, golini akianza Jefferson, namba 2 akianza mchezaji Shomari Kapombe, namba 3 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina Mohamed Hussein, namba 4 ni Che Malone, nambari 5 ni Henock Inonga Baka Varane, huku namba 6 akianza Fabrice Ngoma, namba 7 akianza Miquissone, nambari 8 akianza Sadio Kanouté, namba 9 akianza Jean Baleke Otos, namba 10 ni Chama, 11 ni Willy Essomba Onana. E bwana, kwa busta hii, kwa mziki huu, kwa kikosi hiki, unaiona wapi Simba kimataifa? Shuka eneo la comment hapo ka comment. Kama bado hujasubscribe, embu kuwa kwanza kusubscribe ili uweze kupokea taarifa.